Umemweka moyoni hata umtoi. Wote ni wanadamu. Umemweka moyoni hata umtoi. Yaani huna huoni uthamani, unajiona wewe ndio wewe. Wewe ndio wa thamani. Ah, imani inakimbia. Usikimbize imani yako. Usikimbize imani yako. Usikimbize imani yako katika upendo wako na katika uweza wake wa kutusaidia bila kujali kinachotupata maishani. Usijali unapatwa na kitu gani kwenye maisha yako. Lazima imani utambue kwamba ni uamuzi wa kuamini na ni chaguo, sio hisia. Nikwambia ongeza imani yako, ongeza jukumu lako ili imani yako. Kuna mtu hapa hana jukumu na imani yake. Yeye amekula ugali na mlenda, haya. Amefanyiwa nini? Haya. Yeye mara nyingine anahangaika kitu kidogo tu kwenda kushtaki, sijui kufanya nini, kulipuka lipuka, imani inakimbia. Haikai kwenye mtu anayelipuka. Ili kupokea zawadi hii ni lazima uamini na kukubali binafsi zawadi uliopewa na Mungu. Imani ni zawadi uliopewa na Mungu. Siku zote watu wenye hatima kubwa ya imani huwa wanapitia changamoto nyingi sana. Usizichukie changamoto. Sio zote za kuzichukia. Na kila changamoto zina faida zake. Hata changamoto unayopitia sasa ina faida yake. Ila kwa macho hatuoni kwa sababu iko ndani ya imani. Kwa nini tumekusanyika na tunaamini? Tunaamini kwa sababu tunaipa jukumu changamoto zetu. Hivi ukikaa nyumbani, pengine hujaja kanisani, umekaa nyumbani toka asubuhi mpaka jioni, umewaza mangapi, umefikiri mangapi? Kama hujihangaishi, huna jukumu. Jukumu ninalosemea hapa ni la kiungu. Jukumu la kidunia hakuna mtu anayekufundisha kwamba bwana amka asubuhi na mapema, nenda Kariakoo, kanunue vitu, uende ukauze. Hapo unachakalika usiku na mchana. Tunazungumzia jukumu la kiungu. Fungua kitabu cha Mathayo 17, 17, 18. Mathayo 17, naweza nikaanzia mstari wa 14. Anasema hivi: nao walipofika mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana unirehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nilimleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hadi lini? Nitachukuliana nanyi hadi lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule mvulana, akapona tangu saa ile. Akapona tangu nani huyo? Alikuwa anaumwa nini? Kifafa. Akawa anatumbukia kwenye moto, kwenye maji. Kifafa kwa wastani, mtu akishatumbukia kwenye moto ina maana haikuwa mara moja wala mara mbili. Lakini kwa nini hakuweza kufa? Ina maana kwamba kuna kitu ndani yake. Yesu akawaacha wale wanafunzi wake. Yamkini umeachwa kwa kusudi maalum na bado imani yako uishiki, unasema bado angekuwepo fulani imani yangu ikakamilika, angekuwepo fulani imani yangu ingekamilika. Yesu ameacha makusudi kusudi imani yako ikamilike. Kuna imani nyingine tegemezi, kuna imani nyingine za kuegemea, kuna imani nyingine za kuvunjika moyo, kuna imani nyingine za kizembe. Yesu sio kama alikuwa hawaoni wala hawaelewi, aliachilia makusudi. Imani inatakiwa ukimbilie nyumbani mwa Bwana. Hata gari unatembelea, uweki mafuta, umwagi oili, unasema mimi taendesha tu, taendesha tu, litawaka moto? Litawaka moto? Haliwezi likatembea kwa sababu hamna kile kitu. Imani ni kama mafuta ndani ya chombo. Imani ni kama kitu kinachokwenda kuongezea. Wewe unaongezea siku hadi siku. Yesu akawaacha pale kwenye hekalu. Yeye akaenda kukaa mlimani huko, akaenda kuomba mlimani. Wakati ameenda kuomba mlimani, alijua. Sasa hebu angalia, wakati ameenda mlimani, wanafunzi wamebakia pale. Yule baba akampeleka yule mtoto wake pale. Kumpeleka pale mtoto wake, wale wanafunzi wake wakaomba, hawakufanikiwa. Ilikuwa ni fundisho kwamba hata Yesu ameshatupa maarifa na ujuzi.
Kwamba enendeni ulimwenguni wote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka nikuulize, toka umeanza kanisa umemleta nani ambaye bado mpaka leo yupo hapa? Sio kama walikuwa hawana imani haba. Mwenzao Yesu mjanja, alikuwa ni Mungu 100%, lakini akaenda mlimani kwenda kuongeza imani, kwenda kuongeza vitu ambavyo hakuna mtu anayemshawishi, hakuna mtu anayeongea naye, hakuna mtu anayesema naye.